Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, anu wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye usiku wa Ndaro na Leonardo ambao ulikuwa umeandaliwa na 7 Media ya kwake Baba Levo, miongoni mwa watu ambao walikuwepo alikuwa ni mwanadada Yammi TZ, msanii wa kwake Nandy. Sasa Yammi bana ameendelea kushambuliwa kulingana na muonekano wake ambavyo ameshaamua yeye kujiweka kama ambavyo alivyosema, kama ambavyo aliweza kusema Nandy kwamba ile ni brand yake yeye, yani yeye kashajitengeneza kuwa hivyo. Kwa hiyo wewe unayemwonea wivu, wewe unayemtukana ni kwa sababu tumbo lako linakuwa ni kubwa. Si maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya kwake Nandy ambaye ni bosi wake na huyu msanii Yammi. Sasa watu pia wameendelea kumtukana kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa amepanda jukwani, kitovu tumbo liko nje kama kawaida, amevaa crop top ambayo inaishia inazuia tu inabakiza tu inaziba matiti na vitu vingine, lakini kitovu ambayo ndio brand yake iko nje. Walimwengu wakamvagaa kwelikweli, watu wakaanza kutukana kwelikweli na wakisema kwamba huyu mwanamke si vipi, kashindikana nao amefanya nini? Hadi ndugu zake, kuna wengine wanasema ni ndugu zake, anakuwa anasema kwamba huyu mtoto ameshakuwa wa hovyo, mwanzoni hakuwa hivi. Wengine wanasema kwamba ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini unafanya hivi, kwa nini unavaa hivyo, sio vizuri. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini mwanadada Ray C yeye anakwambia anampenda the way alivyo kwa sababu ni aina ya usanii. Ray C kafanya kipindi cha nyuma sana, miaka mingi iliyopita, alikuwa anavaa hivi, anajiachia, na yeye huyu mtoto ameamua kupita kwenye fashion ya dada yake kama sio mamake Ray C, na anapendeza kwelikweli. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya hiyo picha kuwa zimesambaa kwenye mtandao. Wasema hainaga ubishi, tushaona kitovu na tunamjua ni yule yule, hakuna mtu mwingine. Kitovu cha nini kila siku kutuvalia hivyo? Wasema kwamba kitovu kama ufutio wa penseli, mimi hata sipendi kwa kweli. Kwani nani asiyekijua kitovu hicho jamani? Nani asiyejua hilo tumbo? Kwani akivaa tu vizuri hawezi akapendeza? Mbona wasanii wengine wanavaa tu sometime ndo wanaachiachia mara moja moja. Sasa yeye ameshakuwa ni mtu wa kuachia kitovu ili uweje? Kwa mfano, nani asiyekujua wewe ni Yammi? Wasema nani mwingine tofauti na huyo Yammi kitovu nje? We know her very much. Ni mtu ambaye anapenda kujiachia. Yammi anapenda sana kukaa uchi, sijui ni kwa nini tu. Haka katumbo katakuwa ni Shilole, kashilole. Nasema kwa kweli, nusu kaputi nusu mgonjwa. Jamani, hili tumbo linapata shida sana. Yaani huyu mtoto sijui wazazi wake wanajisikiaje, sijui kaka zake wanajisikiaje, baba yake. Nimejaribu kuvua hiyo sketi kwa macho, nimegundua ameumbika kila kona. Basi kwamba hii picha inaenda nayo bafuni muda si mrefu. Basi kwamba nyie mna masiara kweli. Yaani nilisahau tumbo la Balevo fundi manyumba. Wasema huyo ni Mondi. Yammi jamani ni mzuri kila kona. Hiyo ndo sister wa Tanzania. Wasema kwamba hii ya leo haina edit kabisa, mtoto kapendeza jamani. Wenye wivu acheni wivu. Huyu kapendeza kitovu kama Wasema wanaume mnavyotamani sasa kutia ulimi kwenye hicho kitovu. Ehe, hali najua hali zenu sio nzuri kwa sasa. Huyu anasema kwamba jamani Yammi ni mzuri. Huyu anasema kwamba hicho kitovu kina shida kweli kweli, kinapata kazi. Yaani mwanamke anawatesa watu, yaani tena hadi sio vizuri. Huyu anasema kwamba Yammi kama Yammi jamani, utakuja kuua watu wewe. Kila siku wewe tu, kila siku ni wewe tu. Oh my God. Endelea, utawanyosha. Future wife wa mtu huyo jamani, eti na yeye anafikiria kuja kuolewa. Basi kwamba ila jamani Shilole. Basi kwamba Yammi kama Yammi, sasa kinachofanywa ni mzumu na nini jamani? Ila huyu mtoto kabarikiwa kweli kweli, yuko vizuri sana. Basi kama asubuhi ulambe zako ka kitovu kayami na mandazi mawili basi. Nasema huyo densa mwambie aache ufa.
Wanasema kwamba wow my girl, wanasema kwamba juu mkanda kama sema juu mkanda kama zima Divoice, ila kapendeza sana. Wanasema kwamba umeposti picha mbovu alafu unacheka sio? Wanasema wanachezea vitovu vya watu. Yaani mtoto bila kuweka tumbo wazi, yeye anaona show haiwezi kaenda kabisa. Yaani yeye bora tumbo liwe wazi, bora asili la tumbo liwe wazi, okay? Wanasema kwamba huyo dancer naona alikuwa anamendea Yammy siku nyingi sana. Maana ya ile nyimbo ya Jaiva mtoto akautaka ndo hii sasa. Dancer alipania kwelikweli. Wasema hiyo bado hajaanza kula pesa za masponsa. Soon tutakuja kuona ana kitumbo. Aliyesema ana hofu ya Mungu ndo hayo sasa stejini nyie jamani. Huyu dancer kufika mahali afunguke kama mtoto wa kiume. Watu wanaanza kuongelea jamaa aliyoko ambaye amembambia kwelikweli huyu dada. Anakuambia udensa afike mahali afunguke tu aongee ukweli, maana ni kama vile amekamia show kweli kweli. Katoto katoto kweli, katoto lito. Nasema Yammy jamani, ubadilishage na wewe siku moja moja unavaa nguo unaficha tumbo lako mama, maana hiyo nataka kuwa too much sasa. Wewe kila mahali tu wewe ni kukaa uchi, wewe siku zote ni wakukaa tu uchi. Wasema kwamba jamani, nasemaje, mwacheni Yammy wangu, huyo ni mke wangu, mtake mstake ni mke wangu tu. Mambo ni moto kwelikweli. Anakwambia huyo ni mke wake, watake wasitake ni mke wake. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea kengele na kusema la moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy, endelea kufurahia, ubaki nasi kwa taarifa za kutosha za kila siku ambazo sisi tunakusogezea kila wakati. See you once we see me again. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.